Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamemtaka Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujiepusha na siasa na kuacha kile walichokitaja kuwa juhudi za kukandamiza serikali ya Rais William Ruto. Wakiongozwa na seneta wa Nandi Samson Cherargei pamoja na waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku, viongozi hao wamesema kuwa kujihusisha kwa Uhuru Kenyatta na siasa za upinzani ni ishara ya jaribio la kuyumbisha serikali iliyoko madarakani. Akizungumza katika kanisa la St John the Apostle Chemuswa, eneo bunge la Chesumei katika kaunti ya Nandi, Seneta Cherargei amemkosoa vikali Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kumtaka aachane na siasa za sasa, akionya kuwa anaweza kupoteza fedha za malimbikizi ya kustaafu almaarufu kiinua mgongo iwapo ataendelea na msimamo huo wa kisiasa.
Kwak eng tuguk.
Allowances peke yake tunampea 900,000. Anapata 80% ya salary ya rais. So 80% of 1.2 million tunamlipa 800,000 salary. Tunampea magari mbili ya serikali, tunampea askari ya serikali, tunampea ofisi ya serikali, alafu anatusi serikali.
Cheche ya maneno ambayo wewe Uhuru Kenyatta unatoa, jameni, inatuudhi, inatukera kama viongozi wa nchi yetu ya Kenya. Na kama kuna kitu ambao unadai Rais William Ruto, tuambie ni gani, tukurudishie, tushikane kama jamii, tukupelekee pale Ichaweri.
The legit president want to give him, you want to give him time, na pia ile kazi rais amefanya, tunaona Kenya mzima, markets are being built in the entire country.
Bila shaka mtazamaji.